Kwa majina anaitwa Happiness Msanga, ni msimamizi wa uchaguzi halmashauri ya wilaya ya Karagwe. Kama ambavyo mnafahamu, tupo katika kipindi cha uchaguzi wa serikali za mitaa. Tuna mazoezi mbalimbali ambayo yanaendelea, ila zoezi la kwanza ni zoezi la uandikishaji wa daftari la mpiga kura kwa ajili ya uchaguzi wa serikali za mitaa ambalo tunatarajia kulianza tarehe 11 hadi tarehe 20 mwezi wa 10 mwaka huu 2024. Nitoe wito, rai, wananchi wenzangu tujitokeze kujiandikisha kwenye daftari. Sifa za mpiga kura ni awe na umri kuanzia miaka 18, raia wa Tanzania na mkazi wa kijiji au kitongoji husika. Lakini pia tutakuwa na zoezi la uchaguzi tarehe 27 mwezi wa 11 ambalo nalo litaweka mwenyekiti wa kijiji, mwenyekiti wa kitongoji na serikali ya kijiji madarakani. Pia niendelee kutoa wito, kwanza wananchi wajitokeze kwa wingi kupiga kura, lakini pia wajitokeze kwa wingi kugombea nafasi mbalimbali za uongozi, kwa sababu sifa za kugombea sharti uwe raia wa Tanzania, mwenye umri kuanzia miaka 21, ujue kusoma na kuandika Kiswahili au Kiingereza. Kwa hiyo bado nitoe rai wananchi kwa pamoja tushiriki katika uchaguzi wa serikali za mitaa kwa maslahi mapana ya wananchi wa Karagwe, lakini kwa maslahi mapana ya taifa letu, kwani tunaamini demokrasia huleta maendeleo. Kwa hiyo wote tujitokeze kwa wingi. Asante.
Mwaka wa uchaguzi wa viongozi wetu wa serikali kwenye mitaa, kura yako e mwananchi ndiyo sauti yako. Mwaka wa uchaguzi wa viongozi wetu wa serikali kwenye mitaa, kura yako e mwananchi ndiyo sauti yako. Ima ima Mtanzania, shiriki uchaguzi wa serikali za mitaa mwaka 2024. Ima ima Mtanzania, shiriki uchaguzi wa serikali za mitaa mwaka 2024. Ni mwaka wa uchaguzi wa viongozi wetu wa serikali za mitaa. E mwananchi mzalendo, jitokeze kuchagua viongozi, ugombee pia. Kila mtu anayo haki ya kuchagua na kugombea. Pamoja tujitokeze, walemavu na wanawake, pamoja tushiriki uchaguzi, tuchague viongozi bora kwa maendeleo yetu. Kila mmoja kura yake ya thamani. Pamoja tujitokeze, vijana na wazee wote pamoja tushiriki uchaguzi, tuchague viongozi bora kwa maendeleo yetu. Kila mmoja kura yake ya thamani. Mwaka wa uchaguzi wa viongozi wetu wa serikali kwenye mitaa, kura yako e mwananchi ndiyo sauti yako. Mwaka wa uchaguzi wa viongozi wetu wa serikali kwenye mitaa, kura yako e mwananchi ndiyo sauti yako. Ima ima Mtanzania, shiriki uchaguzi wa serikali za mitaa mwaka 2024. Ima ima Mtanzania, shiriki uchaguzi wa serikali za mitaa mwaka 2024. Wananchi tujitokeze kujiandikisha katika maeneo yetu tarehe 11 hadi Mwenye umri wa miaka 18 na kuendelea, mkazi wa kitongoji, mwenye akili iliyotimamu, wote tukajitokeze tukajiandikishe kwenye maeneo yetu. Kura yako ndiyo sauti yako. Mkazi wa kitongoji, mwenye akili iliyotimamu, wote tukajitokeze tukajiandikishe kwenye maeneo yetu. Kura yako ndiyo sauti yako. Mwaka wa uchaguzi wa viongozi wetu wa serikali kwenye mitaa, kura yako e mwananchi ndiyo sauti yako. Mwaka wa uchaguzi wa viongozi wetu wa serikali kwenye mitaa, kura yako e mwananchi ndiyo sauti yako. Ima ima Mtanzania, shiriki uchaguzi wa serikali za mitaa mwaka 2024. Ima ima Mtanzania, shiriki uchaguzi wa serikali za mitaa mwaka 2024. Watanzania, huu ni mwaka wa uchaguzi.
Wa viongozi serikali za mitaa, mwananchi jitokeze ukajiandikishe kuwa mpiga kura.
Chukua hatua ya kujiandikisha mapema.
Kuanzia tarehe 11 hadi tarehe 20 ya mwezi wa 10 tukajiandikishe.
Sifa ni zipi kwanza?
Mpiga kura ni lazima awe raia wa Tanzania. Sifa ya pili, umri wake wa kuzaliwa uwe ni kuanzia miaka 18 na kuendelea.
Tano,
Sifa ya tatu, awe mkazi wa kitongoji husika. Sifa ya nne ni lazima awe na akili timamu. Hizo ndizo sifa zake mwananchi mpiga kura.
mwananchi unayo haki kuwa mgombea.
Nafasi ya mwenyekiti wa kijiji, pili ni wajumbe halmashauri ya kijiji, tatu ni mwenyekiti ngazi ya kitongoji.
Makundi ya jamii,
Wanawake na vijana, wazee na walemavu, wote wanayo nafasi ya kuchagua na kugombea. Wanawake na vijana, wazee na walemavu, wote wanayo nafasi ya kuchagua na kugombea.
ni sifa zipi mgombea paswa kuwa nazo?
Kwanza awe ni raia wa Tanzania, umri kuanzia miaka 21 na kuendelea.
Uwezo wa lugha Kiswahili ama Kiingereza.
Ajua kusoma pia kuandika, awe na ya shughuli iliyo halali kumwezesha kuishi.
Makazi yako jamaa,
Awe Kazi kitongoji, eneo analogombea, pia awe ni mwanachama wa chama cha siasa na awe amedhaminiwa na chama chake cha siasa na awe na akili timamu.
Sasa
Tarehe ya uchaguzi ni 27 mwezi wa 11 mwaka huu 2024.
tatawa eko kweli.
Eko kwa serikali awamu ya sita chini ya mama yetu Daktari Samia kwa kuimarisha demokrasia nchini kwetu. Ewe mama twakupa, e mama twakupa, kweli twakupa maua yako. Wana Karagwe twakupa, e mama twakupa, kweli twakupa maua yako. Wana Kagera twakupa, e mama twakupa, kweli twakupa maua yako.
Ewe mama twakupa, e mama twakupa.